Reece James. Sasa nimeelewa kwa nini Chelsea hawana mpango wa kumwachia Reece James. Unajua Reece James amepitia nyakati nyingi sana za injuries, anakaa nje, anakuja, anakaa nje, anakuja, sometimes anacheza mechi moja, anarudi tena injury. Lakini Chelsea bado wamemng'ang'ania Reece James, na jana nimeelewa kwa nini Chelsea hawataki kumwachia Reece James. Nafikiri ni leadership skills ndo zinamfanya abaki Chelsea mpaka sasa hivi. Jamaa mbali na leadership skills, kwanza ni bonge la mchezaji, anacheza namba yoyote. Ndio nimemsikia mtu mmoja jana anasema hata Maresca akiamua kumchezesha Reece James namba 9 basi atakuwa namba 9 bora duniani. Kwa sababu wengi tuli expect jana itakuwa ni battle baina ya Caicedo na Declan Rice. Lakini baadaye tunakuja kuona kwamba Reece James anakuja anawafundisha wote jinsi ya kuicheza midfield. Declan Rice na Caicedo wake wote wamefundishwa na Reece James jana jinsi gani ya kuitawala midfield. Reece James jana ameonyesha kweli yeye ni kiongozi. Na anaweza kusema ni kocha mchezaji, yani ni kocha ambaye yuko uwanjani. Kwa sababu game jana, kama nilivyosema katika video iliyopita, game itakuwa tough and it was real. Game ilikuwa very tough jana na tension ilikuwa juu zaidi. Na mbaya zaidi mnakuja mnapewa kadi nyekundu, which kama timu sasa mnatakiwa mjipange muone mnakuja na mbinu gani, kwa sababu tayari mipango yenu ishaharibika. Itakapotokea kadi nyekundu mipango mlokuja nayo ishaharibika, inabidi mjipange muangalie mnakuja na mpango gani. Enzo Maresca kapiga sabu zake, lakini reality ni kwamba Reece James jana amejaribu kucontrol momentum ya Arsenal. Kucheza one man less na Arsenal, hey, it's not a child's play. Arsenal ucheze nao one man less, Arsenal anatisha mzee. For sure Reece James jana alistahili man of the match na alionyesha ni jinsi gani kiongozi anatakiwa kuwa katika nyakati ngumu kama zile. Unajua, unapokuja kuangalia tofauti ya Van Dijk na Reece James, Van Dijk ni kiongozi ambaye anasubiri vitu vitokee ndo aonyeshe uongozi wake kwa kuanza kulaumu. Lakini Reece James jana ulikuwa unamuona anawapanga wachezaji kabisa, yani mimi nilikuwa nasema huyu ni kocha mchezaji, yani ni kocha ambaye yuko uwanjani, ana execute yale ambayo amefundishwa na kocha, ana execute kwa wenzake, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Unaona kabisa yani anajaribu kuipanga timu yake. He's a true leader. Anaonyesha leadership skills. Kwa hiyo Van Dijk ana vingi vya kujifunza kutoka kwa huyu jamaa. Bwana, weekend was very interesting. Manchester United jana amepata ushindi wake. Liverpool amepata ushindi baada ya kustruggle sana kurudi kwenye form. Isak amepata goli lake la kwanza la EPL akiwa na uzi wa Liverpool. Naye pia alistruggle sana katika kutafuta goli. Lakini pia wanangu wa mikeka leo kibosi kabisa, 1,800,000 ipo katika akaunti ya sasa hivi inapumua. Niliwaambia msidharau mikeka, kila mkeka utakaokuta weka mzindi. Kuna ile odds ya dakika 5 kusipatikane goli, ilikuwa na odds mbili. Mechi ya Manchester United na Crystal Palace, Wolves na Aston Villa. Ndani ya dakika 5 kupatikana goli, mkeka umetiki. 1,800,000 ipo katika akaunti. Utaratibu ni ule ule. Ingia kwenye TikTok story yangu hapo. Utakuta neno limeandikwa gusa. Gusa hilo neno limeandikwa gusa.